Ni Sanga Media TZ na hapa leo hii tupo tena katika kipindi cha Fair Play na eneo tulilopo hapa ni Laya Cake inayopatikana hapa Kinyamwezi. Naam kabisa, ukifika Kinyamwezi ukishuka stendi pale ukiulizia kwa Laya Cake basi utaletwa hapa, utapata keki safi kabisa kwa shughuli mbalimbali, iwe birthday, iwe harusi na mambo mengine ya kadha kadha.
Kabisa.
Bwana Patrick, habari za uzima kwanza?
Nashukuru Mungu ni heri kabisa wa afya na haina budi kurudisha sifa kwa Mwenyezi Mungu licha pilika pilika za hapa na pale.
Naam. Naam, naam.
Mambo mengi yametokea kama unavyojua, wiki hii pia tulipoteza mwanahabari mwenzetu pale Kauzi Master Tindwa.
Naam.
Japo haikuwa wazi kifo chake, lakini tumepoteza licha ya yote. Tushukuru Mungu na kuomba tu apumzishwe mahali pema peponi, amina.
Amin.
Tunaungana na media zote pamoja na media Clouds kama kawaida kuwapa pole. Sisi kama Sanga Media TZ tumepokea kifo cha mwandishi wa habari mwenzetu, mtu wa media, mtu wa mpira, na sisi hususan watu wa soka lazima tuseme pole kwa familia yote ya Master Tindwa.
Msivya boli. Wenyewe sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ya la Juni kabisa,
Bwana, wiki mbili nyuma kulikuwepo na vitu vingi sana vimetokea, hususan kwenye masuala ya michezo.
kweli kabisa.
Tumeshuhudia nchini mwetu vilabu takribani vinne vikifuzu kwenda hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Sasa Patrick, kidogo naomba ugusie swala hili. Wewe kama mchambuzi umetuandalia nini leo mezani mara baada ya kusikia vilabu vinne kutoka nchini Tanzania vimefuzu katika kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika? Karibu Patrick.
Kwanza ni kutoa pongezi kwa vilabu vyote vinne shiriki vilivyoshiriki kimataifa, tukianzia kwa Singida Black Stars, timu changa, timu yenye jina ndogo, lakini ukiangalia internal wachezaji wake ni wachezaji wakubwa ambao wana viwango vikubwa ambavyo vimedeserve kuingia makundi shirikisho. Kija kwa Azam pia unawapa pongezi, miaka mingi wamepigana kuingia hatua makundi lakini wameshindwa. Safari hii chini ya kocha wao Florent Ibenge wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi kwenye CAF Confederation. Ukija kurudisha tena sifa na pongezi kwa vilabu vyetu giant vinavyoendeleza kupeperusha bendera yetu vizuri kabisa kimataifa. Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa unaendelea kushuhudia wanaingia kwa kishindo hatua za makundi na bado wanaingia kwenye poti chungu namba 2, wanapangwa na Giant Africa. Bado nafasi nyingine ya kuendelea kuonyesha uwezo wao na kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Kwa hiyo sifa kwanza waendee vilabu vyote vinne vya Tanzania. Haikuwa bahati mbaya. Haikuwa bahati mbaya vilabu vyetu kuingia kwenye hatua ya makundi vyote vinne, ni mipango na mikakati iliyofanywa miaka miwili nyuma. Ukiangalia uwekezaji, TFF akaruhusu uwekezaji wa wachezaji wa kigeni kucheza kwenye ligi yetu, zaidi ya wachezaji watano kwenye ligi, imeendelea kuonyesha quality na kuboresha vilabu vyetu kuwa imara zaidi. Ukiangalia Simba, ukiangalia Yanga, wachezaji wengi tegemezi ni wa nje. Azam, Singida, wachezaji wengi tegemezi ni wa nje. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani TFF wameboost soka letu la ndani kwenda kimataifa kuleta ushindani na sio shiriki. Unakuja sasa kutazama mpaka Simba na Yanga kuwekwa kwenye poti namba 2, Azam na Singida kuwekwa poti namba 3 na kwa pamoja sio jambo dogo kabisa.
Dogo.
Sasa bwana Mkali, mimi ningependa twende tukaangalie moja kwa moja ndugu yetu mtazamaji wa Sanga Media TZ ajue makundi yalipangwaje pale ya CAF Champions Johannesburg pale South Africa.
Naam, naam, naam. Johannesburg, Novemba 3.
Bwana hususa kwenye yalipangwa makundi ya CAF Champions League yalipangwa kwa mtindo wa poti. Poti namba 1 alikuwepo National Al Ahly, RS Berkane, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Hiyo ilikuwa poti 1. Poti 2 ilikuwa ina Pyramids, Dar es Salaam Young Africa, Al Hilal Omdurman na Simba Sports Club. Zote vilabu vile kutoka Tanzania vikiwa kwenye poti moja, ambapo bayana kabisa ikawa haviwezi kukutana kwenye kundi kwa sababu vyote viko ndiyo kabisa.
Kwa Afrika Mashariki tulikuwa watatu.
Na chungu namba 3 kilikuwepo pale Rivers United kutoka Nigeria, FC FAR Rabat kutoka pale Morocco, MC Alger na Petro de Atletico de Luanda kutoka Angola.
Kina Okejepha.
Kundi namba poti namba 4 ilikamilishwa na Power Dynamo kutoka Zambia, JS Kabylie, Royal Lupopo kutoka Congo, Stade Malien kutoka Mali, na vyote vikakamilisha viungu nne. Viungu namba moja kitakutana kitakuwa tofauti na chungu namba moja mwenzake, kitakutana namba mbili, namba tatu, namba nne. Kwa hiyo baada ya kupanga makundi pale CAF Champions League, kundi A ikasomeka kama ifuatavyo: RS Berkane, Pyramids, Rivers United, Power Dynamo. Hiyo ikawa group A kwenye makundi ya CAF Champions League. Na group B lilikuwa na National Al Ahly, Dar es Salaam Young Africa na FC FAR Rabat pamoja na JS Kabylie kutoka pale Algeria, kundi ambalo watu huenda mpinzani alilifurahia zaidi kuliko mwenye kundi mwenyewe.
Algeria. Akina Babacar Sale
Na kundi group C ilikuwepo na Mamelodi Sundowns kutoka pale South, Al Hilal Omdurman, MC Alger pamoja na Lili Lupopo
wa Kongo,
na litamatika na kupangwa kwa group D ambalo lilikuwa na Esperance de Tunis, Simba Sports Club, Lunyas, Petro de Atletico de Luanda na Stade Malien Mali.
Angola, kutoka Mali,
Sasa ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, nikiwa na mchambuzi wangu hapa mkali, tutaona baadhi ya kundi gumu na kundi la kifo kutoka hapo CAF Champions League. Ilikuwepo kundi A, group B, group C na group D. Kwa wewe bwana mkali na ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, yeye ataweka hapo kwenye comment section atuambie ni ipi kundi lake gumu na kundi lake la kifo kwa anavyoona kwa group A, group B na group mpaka group D. Bwana mkali, kwa sisi tunavyoona mtazamo wetu, tuanze kwako wewe. Kwangu mimi ni kundi ambalo nimeliona kabisa ni kundi ambalo litakuleta test ya CAF Champions League ni group B ambalo lina Al National Ahly, Young Africa, FC FAR Rabat na JS Kabylie. Kwa nini nasema kundi B litaleta test ile ya CAF Champions League kabla robo finali, nusu na finali?
ndio
Hapa tunashuhudia mwana finali, si ndio? National Ahly ya Misri ambaye ni bingwa mara nyingi wa kombe hili na wanaoshiriki. Pia tunamshuhudia Young Africa, tunamfahamu sote Young Africa kwenye kiwango bora, ana wachezaji wazuri wenye quality ambao wanabisha na timu yoyote unayoona wewe bora, kwa sababu wao National Ahly washakuja hapa kucheza 2022 23 sare ya 1-1, Pacome akachoma kule pia akafungwa 1-0 kiugumugumu, haikuwa rahisi.
wakatoka sare na Yanga kule, wakaenda
Unatazama Yanga hiyo hiyo ambayo inaenda kukutana na FC FAR Rabat ambayo misimu miwili nyuma imetengeneza kikosi, imetengeneza ushindani kwenye federation mpaka CAF amekuja anaonyesha upinzani. Kwa nini namuona JS Kabylie pia naye atakuwa mpinzani mgumu? JS Kabylie ameleta mapinduzi kwenye ligi yao kule ya Algeria. Msimu ulioisha anashika nafasi ya pili, chupu chupu achukue ubingwa JS Kabylie. Kwa hiyo ilikuwa timu moja ambayo bado iko kwenye quality ambayo imekuja kwenye, ndio maana nasema hili kundi kwangu ndo kundi ambalo nitapendezwa kuangalia mechi zake zote, licha ya kuwepo kundi ambalo watu wengi wanalibeza, lakini bado mimi naliona liko tough, very tough kwa Simba.
ya hali ya juu
Ukiangalia Angola ni watu wa mpira, Angola sio watu ule piga piga di Rwanda.
au ndo Petro de Luanda.
Ukiangalia Stade Malien pia nao watu wa mpira ambao wanazalisha vipaji kila siku na wanasukuma Simba Sports.
Na ikumbuke mwaka 2021 kama sikosei, Simba wakati anaangukia katika kombe la shirikisho, alipangiwa na Stade Malien kama unakumbuka, katika kundi lao moja.
Ndio
Walienda kucheza kule Mali, waliongozwa Simba Sport, alafu dakika za mwisho Bernard Morrison akaenda akasawazisha.
akasawazisha kweli kabisa,
Kwa katika ule uwanja wa ule, hiyo ni timu ya jeshi.
yes kabisa,
Katika ule uwanja ule Simba akaondoka na pointi moja.
moja
Kipindi iko nyumbani alichukua pointi 3 kwa Stade Malien.
tatu, ndio
Tunashuhudia tena baada ya miaka kama mitatu tunajirudia tena.
mitatu kupita inajirudia tena, kutana tena. Bwana Mkali, mimi kwangu mimi kundi B ndio ilikuwa kundi ambalo litanivutia zaidi na test ya CAF Champions League na hisi utaipata hapo. Labda tutasoma baadaye maoni ya watazamaji, watasema wao kundi gani wao wanaliona gumu. Nije kwako wewe Mkali, wewe kwako wewe lipi unaliona gumu hapo katika makundi hayo manne?
Katika makundi hayo manne, siku zote mechi za Champions League Ni mechi za kucheza kwa mahesabu makubwa. Tukumbuke mwaka 2018 Simba Sport kwa mara ya kwanza ndo anaanza kujitafuta katika mashindano ya CAF. Alikuwepo akitokea poti 4.
Ndio.
Poti 4 ni poti ambayo linaonekana hawa ni mahanda do kabisa. Nakumbuka lile kundi alikuwepo National Ahli, alikuwepo AC Vita, alikuwepo Al Hilal pamoja na Simba mwenyewe.
AS Vita,
Lakini hatimaye Simba ambaye alikuwa yeye ni underdog akaenda akaliongoza lile kundi. Tuliowategemea akina AC Vita, akina National Ahli, akina Al Hilal Omdurman wako wa moto kabisa, wakashindwa kuongoza lile kundi na hatimaye wakaondoka robo finali Al Ahly na Simba Sport.
National,
Yalikuwa mashabiki kutoka Kongo AS Vita wakibakiwa midomo wazi, wakasema huyu mtu tuliomchezea mpira nyumbani huku kwetu Kongo na hapa Benjamin Mkapa vitu viwili tofauti. Na ikumbukwe pia hata mapindi yale alikuwepo nanili huyu Mosimane alikuwepo ndo kocha wa National Ahly.
ndio Mosimane, ndio.
Baada ya kumpiga kule goli 4 Simba akaja akapotea goli moja na akapigwa mpira mkubwa sana na Simba Sport. Baada ya ile mechi aliyojiwa akasema kwamba Simba Sport itapokuwa katika ardhi yake ya nyumbani basi inabadilika na kuwa kama Barcelona.
Ndio. Kwa hiyo wewe, kwako wewe kundi gumu unaliona ni lipi hapo katika makundi manne wanamkali?
Mimi bwana, kundi bwana kama ulivyosema.
Au kundi gani litakalokuvutia zaidi kutazama michezo yake?
Sasa kusema kundi linalonivutia ni kundi namba B.
Ndio.
Kwa sababu ni zote zimeenda timu bora. Hakuna mnyonge. Tunamchukulia National Ahly katika ligi yake ameshika nafasi ya pili.
Ndio.
Tunachukulia JS Kabylie kwenye ligi yake ameshika nafasi ya pili. Tunamchukulia Young Africa, yeye ameshika nafasi ya kwanza katika ligi yetu ya NBC.
Ndio.
Na pia tukimchukulia huku FAS Rabat amemaliza nafasi yake ya pili pia katika ligi ya Botola Morocco.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaenda kushuhudia kama ulivyosema mechi zenye ushindani wa hali ya juu sana.
Kabisa. Testi yenye ushindani kabisa kabisa mzee.
Hata mimi mwenyewe napendezwa zaidi kuliangalia kundi namba B mechi zake, kwa sababu tukija katika ile kundi namba D alikopo Simba Sport ni kundi ambalo nzuri, lakini alitoleta mpira ule wa kutisha.